Jona Waitage. Na kwa sasa namtafuta mchungaji, lakini mchungaji naona atakuja baadaye kabisa, wakati tutakapofunga. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapotiwa mafuta, ndio Pastor Isaac Kata ndio pastor wa station hii. Kwa hivyo ningependa afungue kwa maombi, amkaribishe mwinjilisti kwa ajili ya mahubiri. Karibu Pastor.
Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya kuturuhusu kukutana kwa viwanja hivi vya Maungu. Tunapoenda kuanza mkutano, kama vile waimbaji wameendelea kuimba, mshike mnenaji mkono, Waitage ambao naenda kumtumia na mkabidhi mikononi mwako. Tie maneno matamu na watu wako waweze kusikia na kupokea ujumbe alio nao. Kanene nasi kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Nataka niwaalike katika viwanja hivi ili mnenaji wetu Yona Waitage anapoenda kunena anene nasi. Ni wangapi wananiunga mkono kumwambia karibu nena nasi? Asante mtumishi, karibu.
Asante sana mchungaji, mtumishi wa Mungu aliye juu. Jioni hii ya leo ninawaalika kwa ajili ya kusikiza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Injili aliyopewa na Mungu kwa ajili ya wakaaji wa makao haya ya Maungu siku hii ya leo. Huenda unajisumbua ukisema watu hawa ni wa namna gani? Sisi ni watumishi wa Mungu, tumetoka sehemu ya Voi kujiunga na wenzetu walioko maeneo haya ya Maungu. Sisi ni wa kanisa la Kiadventista, ni watu tunaoamini Biblia ambapo ni neno la Mungu. Kwa hivyo nataka tuweze kuangalia, je, mpango wa Mungu kwa ajili ya mtaa huu ama maeneo haya ya Maungu ni ipi?
Ikisimama nishike wapi? Ehe, hivyo.
Tunaenda kuangalia kwenye Biblia, kwenye kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Ni kitabu ambacho Mungu amepatia mwanadamu kuwa ndiye ya kuelekeza njia, ya kuwanyoshea mapito, ili wote tuweze kupata paradiso mpya, nchi mpya aliyokwenda kutuandalia Bwana wetu Yesu Kristo. Ningependa tuweze kuangalia, je, Mungu ako na nini? Ana mpango upi kwa ajili ya makazi haya? Wewe uliye binadamu, mimi niliye binadamu, tujue hakika ya kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatujali, na kila wakati Mungu hajatuacha. Tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, tutasomewa kitabu cha Mwanzo, Biblia, kitabu cha Biblia, kitabu ni cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26 na 27. Biblia inasema nini?
Mwanzo 1:26-27 inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Asante sana. Tunaona ya kwamba Mungu, kwa sababu ni Mungu anayependa binadamu, alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Mungu alipokaa akajua ya kwamba nimeiumba dunia kwa njia ya ajabu, lazima nimweke mtawala, lazima nimweke mtu tutakayekuwa na uhusiano naye. Mungu Baba wetu aliye mbinguni akamweka Adamu, akamweka binadamu wa kwanza pale shambani Edeni, akamuumba mwanadamu mwanamume na mwanamke, akawaumba kwa sura yake yeye mwenyewe. Binadamu alikuwa mkamilifu. Kila wakati Mungu alikuwa anatembea na kuweza kuwatembelea, kuwazuru pale katika shamba la Edeni. Ndiposa Mungu akampatia masharti binadamu wa kwanza, akamwambia binadamu, waweza kula chakula hiki chote. Sitaki kuongea maneno yangu, twende kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo 2:16.
Mwanzo 2:16 inasema na 17, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Na 17. Asante. Binadamu alipoumbwa wa kwanza, ndiposa ni Adamu na Hawa, Mungu akawapa masharti, akawapa miti ya kuweza kukula na miti ya kutoweza kukula. Si Mungu. Binadamu akakosea, akaanza kukosea maagizo ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 4, wakati Ibilisi alikuja akawadanganya mwanadamu wa kwanza Adamu na Eva, akawaambia kwamba mnaweza kula matunda haya. Kitu kikafanyika wakati shetani kupitia nyoka aliwadanganya. Mwanzo 3 mstari wa 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Hebu sikiza, nyoka ama Ibilisi kwa njia ya nyoka. Pengine ninaposema Ibilisi na nyoka unatatizika. Usitatizike hata kidogo. Mambo haya yanafanana kwa sababu aya yake ni ya 7 mpaka 9. Utagundua ya kwamba Ibilisi ni nyoka yule wa shambani Edeni, yule wa zamani. Alifananishwa tu na nyoka, lakini jina lake ni Ibilisi aitwaye Shetani. 7 mpaka 9. Soma.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Kule mwanzo kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli malaika mkuu wa Mungu akapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Kwa hivyo huyu joka tunaambiwa alikuwa na malaika zake, wakapigana na Mikaeli na malaika zake.
nao hawakushinda,
Kwa hivyo huyu joka hakupata nafasi ya kushinda, akakuwa mshindwa.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Na kwa sababu hawakupata tena nafasi mbinguni kwa kushindwa,
Yule joka akatupwa,
akatupwa chini yule joka. Nani yule?
yule mkubwa
Yaani ni yule mkubwa kabisa wa wote.
nyoka wa zamani
Yes, ni yule wa zamani aliyekuwa akiwadanganya Adamu na Eva.
aitwaye Ibilisi na Shetani,
Kwa jina anaitwa Ibilisi na Shetani.
audanganya ulimwengu wote.
Kama vile alivyodanganya Adamu na Hawa, anadanganya ulimwengu wote mpaka sasa. Tupo hapa chini tunaongea juu ya huyo shetani, tunamfananisha na nyoka pale shambani, nyoka yule wa zamani, baada ya kudanganya Adam na Hawa. Tuko katika kitabu cha Mwanzo 3. Tunapoendelea mstari wa 6 mpaka 9, Mungu akabidi aingilie katikati. Akakuja akamtafuta mwanadamu aliyekuwa ameambiwa usile matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya. Binadamu akala, akamwasi Mungu. Mwanzo 3 aya yake ni ya 6 mpaka 9.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Naam, ndiyo. Akafanya nini? Akafanya nini pia? Ndiyo. Alafu
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo.
wakafanya nini? Alafu ndiyo. Alafu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
ehe, ndiyo.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti wa bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Alafu ehe,
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Naam, ndiyo.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi.
Niko wapi? Ehe. Asanti sana. Naongea juu ya Adamu na Hawa baada ya kuona ya kwamba wamemkosea Mungu, wakaanza kujificha kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi kufichwa na yeyote. Mungu akaja akawauliza, mko wapi? Walikuwa wamejificha kwa sababu ya kuasi amri ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa Mungu kwa huruma zake akawaonea huruma, akawashonea ngozi, akawavika. 21, 3:21 Mwanzo.
21 inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana. Baada ya Mungu kuwavika Adamu na Hawa ngozi, akaanza kuweza kuwafikia, akawapa suluhisho la kuwa uchi kwao. Binadamu wakaanza kuzaana, wakaongezeka, wakajaa nchi. Wanadamu waliokuwa wa Mungu wakachanganyana na wanadamu waliokuwa wenye dhambi. Mungu akakasirika. Mwanzo 6 aya ya kwanza inasema nini?
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Wakazidi wanadamu.
na wana wa kike kuzaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri sana, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndiyo. Ehe. Mpaka 3.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Mungu akasema ya kwamba wanadamu wanazidi kutenda dhambi na roho yake haitashindana na binadamu. Ndiposa Mungu unapoendelea katika kitabu cha Mwanzo 6:6 mpaka 8, Mungu akapata neema, Mungu akampata mwanadamu mmoja aliyekuwa anaitwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu akaambiwa atengeneze safina atakayookoa yeye na jamii yake. Nuhu akaokolewa pamoja na watu 8 wote walioingia katika safina, na wanadamu wengine wote wakauawa na gharika. Baada ya gharika, Mungu akaamua tena kwa mpango wake ulio mzuri kutembelea binadamu. Akasema, nitaanza na mtu mmoja kwa jina Ibrahimu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 12 aya ya kwanza mpaka 3, Mungu anamuita Ibrahimu atoke katika jamaa zake, watu wake, aanze kuwa taifa takatifu la Mungu. 12:1 Mwanzo.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Asanti sana. Mungu anajaribu kutuonyesha ya kwamba alimuita Ibrahimu atoke katika jamaa yake, nyumba ya familia yake, katika maeneo yake, akakuwe ni mtu wa Mungu, amuonyeshe mahali atakapoishi. Huo ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa Ibrahimu. Ibrahimu akazaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo. Wana 12 wa Yakobo wakazaliwa. Mungu akabadilisha jina akamwita Israeli. Mungu akaanza kuwa na taifa la Israeli. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 22:32, Mungu akamchagua Ibrahimu, akamchagua Isaka, akamchagua Yakobo. Yaani katika kila kizazi Mungu akawa anachagua watu waweze kuwakilisha taifa lake. 22:32 Mathayo.
Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu si Mungu wa wafu, bali walio hai.
Asante sana. Mungu akachagua taifa kutoka kwa uzao wa Ibrahimu, akachagua kutoka kwa uzao wa Isaka, na mwisho kwa baada ya Isaka akachagua kwa Yakobo ambaye ndiye Israeli. Mungu akawa analinda wana wa Israeli mpaka wakati walipomuasi Mungu. Mungu akaleta pigo. Wana wa Israeli, wana wa Yakobo wakachukuliwa utumwani, wakachukuliwa mateka mpaka nchi ya Misri. Yoshua 24:17. Mungu akamtuma Nabii Musa. Nabii Musa akaenda kuwatoa wana wa Israeli katika nyumba ya utumwa baada ya wana wa Israeli kumrudia Mungu, kumlilia Mungu. 24:17 kitabu cha Yoshua.
Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote waliopita katikati yao.
Nabii Yoshua naye anathibitisha kusema ya kwamba Mungu baada ya kuwarejea wana wa Israeli ndiye aliyewatembelea wana wa Israeli akawatoa Akawaleta katika nchi ya ahadi. Wana wa Israeli wakazaana wakaongezeka katika nchi ya ahadi, wakaishi wakawa wengi, wakaanza tena kumwasi Mwenyezi Mungu. Mungu naye baada ya kuona kwamba wameasi, akawachukua akawapeleka mateka katika nchi ya Babeli, na akawapeleka mateka wakaishi katika nchi ya Babeli miaka takriban ya miaka 70. Na wana wa Israeli walipomlilia Mungu, Mungu akawarejesha. Tutaangalia katika kitabu cha Yeremia 52:27. Wana wa Israeli walipoasi wakapelekwa utumwani. 52:27 Yeremia.
27 inasema 52, naye mfalme wa Babeli akawapiga na kuwaua huko Ribla katika nchi ya Hamathi. Ndivyo Yuda alivyochukuliwa utumwani akatolewa katika nchi yake.
Asante sana. Yuda wakachukuliwa kutoka katika nchi yake wakapelekwa katika nchi ya utumwa. Unaposoma katika kitabu pia cha kitabu cha mambo, samahani, kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili 17:23. Yakobo akachukuliwa mateka, Israeli naye akachukuliwa mateka mpaka nchi ya Babeli. Kitabu ni cha Second Kings ama Wafalme wa Pili 17:23.
17:23 inasema, hata Bwana akawaondoa Waisraeli wasiwe mbele zake, kama vile alivyosema kwa kinywa cha watumishi wake wote manabii.
Ndiyo. Naam. Akasema
Basi Waisraeli walichukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata leo.
ndiyo. Asante sana. Wakati nabii Isaya alipokuwa akiandika maneno haya, samahani, wakati nabii wa zamani walipokuwa wakiandika mambo haya kupitia mambo ya wafalme, wakaona ya kwamba wana wa Israeli walichukuliwa utumwani Babeli baada ya kumwasi Mungu. Mungu mwenye huruma, Mungu ambaye tunaangalia mpango wake siku hii ya leo, akasema hataacha watu wake katika utumwani kwa miaka mingi, hataacha watu wake katika Babeli. Ikafika wakati Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, cha wana wa Yakobo katika nchi ya Babeli, akawatoa pale. Nabii Ezra sura ya 2 aya ya 1 anathibitisha ya kwamba wana wa Israeli walitolewa katika nchi ya Babeli wakarejeshwa kila mmoja katika nyumba yake, katika shamba yake. Kitabu ni cha Ezra 2:1.
Ezra
1.
2:1 inasema
Naam.
2:1, basi hao ndio wana wa wilaya waliowekwa kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadneza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli, nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake.
Asante sana. Wale ambao walikuwa wamechukuliwa na Nebukadreza mpaka nchi ya Babeli, Mungu akawarejesha mateka hawa. Akawewe tukaona ya kwamba Mungu yule aliyeumba mwanadamu kwa sura yake, Mungu yule aliyeumba binadamu kwa mfano wake, anarejesha watu waliokuwa wamemtenda dhambi utumwani, anawarejesha kila mmoja kwake. Baada ya wana wa Israeli kurejea, wakakaa wakifanya dhambi, wakifanya mazuri. Mungu akasema, nitaweka ahadi ya milele, lazima nitawapatia mtoto anayeitanishwa kwa jina langu, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwa kijana huyo, na huyo ndiye nitampa milki aweze kumiliki dunia yote, watu wasifanye dhambi tena. Nabii Isaya naye akaja akatumwa na Mungu kutupatia ujumbe huo. Isaya sura ya 9 aya yake ni ya 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani kwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndiyo, mpaka 7. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Maongeo na enzi yake na amani Hayatakuwa na mwisho kamwe.
Ndiyo. Asante.
Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutengemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Asante sana. Amina. Mungu naye kupitia kwa mtume wake Nabii Isaia akathibitisha kusema kuna mtoto atazaliwa, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Mtoto huyo tunaambiwa kwamba atatoka katika uzao wa Daudi. Jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Yaani mataifa yote watashauriwa kupitia kwa mtoto huyo. Jambo la pili, mtoto huyo ataitwa napenda vile Mungu anasema. Anasema mtoto huyo ataitwa Mungu Mkuu. Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Yaani uongozi wake ni wa kifalme. Je, baada ya nabii Isaia kutabiri mambo haya takriban miaka 4000 kabla hayajatendeka, je, yalikuja kutendeka? Naam, yalitendeka. Kitabu cha Tito 2, Mtume Tito, kitabu cha Mtume Tito 2:13, Biblia inasema nini?
2:13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Inasema nini? Naye Mtume Tito anasema tukilitumainia tumaini lenye baraka. Tumaini gani? Lile lilikuwa limetabiriwa na nabii Isaia, tunalitumainia sasa, tunalitumainia tumaini lenye baraka. Alafu
na mafunuo ya utukufu wa Kristo,
wakati Kristo anafunuliwa, yani anasema tarajio la utukufu hilo ni kufunuliwa kwake Kristo, ambaye ni nani?
Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kristo Yesu. Oh, asante sana. Rejea hapo ndugu.
Tumaini lenye baraka na mafunuo
Yaani tumaini ile yenye baraka ni kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Anaitwa nani?
na ufunuo wake Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Anaitwa nani? Asante sana. Anayeitwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kumbe nabii Isaia anapoleta tumaini kwa wanadamu, anatuletea Yesu Kristo anayeitwa Mungu mkuu, ambaye tumeambiwa na nabii Isaia uwezo wa kifalme u mabegani mwake. Yaani hakuna mtu tunaweza kumtumainia anaweza kuongoa milki ya wanadamu isipokuwa Yesu Kristo Mwokozi wetu ambaye ni Mungu mkuu. Je, Yesu huyu Kristo kulingana na unabii, je, ulitimia kivipi? Mathayo 1:23. Mathayo ni 1:23.
1:23 inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Inasema, yaani Biblia inatuambia kwamba katika Injili ya Mathayo mtakatifu sura yake 1:23 anasema Bikira Mariamu atachukua mimba, na baada ya kuchukua mimba atamzaa mtoto anayeitwa jina lake Mungu pamoja nasi. Yaani kuzaliwa kwake Yesu Kristo inamaanisha Mungu alikuja akaishi pamoja na binadamu. Narejea kimakusudi tu. Baada ya wanadamu kuzaliwa wengi, tukafanya dhambi, tukawa tunatupa utumwani, tukitolewa. Mungu akasema lazima nishuke niishi na binadamu. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa dunia nzima, ilibidi ashuke kupitia kwa Yesu Kristo ambaye jina lake ni Emanueli, Mungu pamoja na sisi, ambaye Tito amesema ni mwokozi wa ulimwengu wote. Kusudi tusije tukakorofishana tena na Mwenyezi Mungu, lazima tumwamini huyu mwokozi aweze kuwa ni Mungu pamoja nasi akitutetea. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 4:12. Kitabu cha Acts ama kitabu cha Matendo ya Mitume 4, tutasoma kuanzia mstari wa 10 umalizie hiyo 12.
Inasema hivi 4:10 inasema, Jueni ninyi nyote na watu wa Israeli
Matendo ya Mitume 4:10, 12. Hata watu wa Maungu wote tunataka kuwaletea hili kwamba mjue nyinyi wote watu wa Maungu
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo huyu wa Nazareti aliyetabiriwa na Isaia, aliyetabiriwa kitambo zamani, mjue kwa huyu Yesu
ambaye ninyi mlimsulubisha
ambaye huyu Yesu alisulubishwa wala si mwingine.
na Mungu akamfufua katika wafu,
Mungu ambaye ni mweza yote akamfufua huyu Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyemtuma akawapia na uwezo akamfufua katika wafu.
kwa jina hilo
Sasa kwa jina hili la Yesu Kristo,
mtu huyu anasimama ila mzima mbele yenu.
hata yule kiwete aliyekuwa Yerusalemu akaweza kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Tunaongea juu ya Yesu Kristo ambaye kwa jina la Yesu viwete wanatembea, kwa jina la Yesu Kristo wafu wanafufuliwa, kwa jina la Yesu Kristo wagonjwa wanapona, kwa jina la Yesu Kristo walemavu wanatembea, kwa jina la Yesu Kristo vipofu wanaweza kuona, na kwa jina la Yesu Kristo huyu watu wanaokolewa na wanapata msamaha wa dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo tumemleta kwenu Yesu Kristo, mumpokee aweze kuokoa maisha yenu, muweze kuwa na uzima wa milele. Hakuna jina lingine. Endelea ndugu.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi,
Kuna watu wengi sana wanaweza kuwa wanakataa jina hili la Yesu Kristo, lakini jina hili ni jiwe kuu la pembeni. Soma.
nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Naam. Hakuna jina lingine linaloweza kuleta wokovu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli baada ya kuanguka katika dhambi, tukianza na Adamu, hangeweza kujiokoa isipokuwa Mungu atoe msaada. Wana wa Israeli walipopelekwa katika nchi ya Misri, hawangeweza kuokolewa isipokuwa mpango wa Mungu. Wana wa Israeli walipopelekwa utume ama utumwa katika nchi ya Babeli, hawangeweza kuokolewa isipokuwa kwa jina la Mungu, jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku hii ya leo kuna moto unaokuja, kuna jehanamu inayokuja, kuna mwisho wa dunia inayokuja, na hakuna kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Jina hili ni jina ambalo kila mtu lazima aliaminie, kwa sababu kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kitabu cha Wafilipi, nataka kumalizia kitabu cha Wafilipi 2 sura yake ya pili aya ya 5, alafu tutaruka 9 mpaka 11. 2 verses 5. Kitabu cha Tito 2:5 inasema nini?
Wafilipi
Wafilipi ni 2:5.
5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Naam. Naam, lazima sasa tuweze kuwa na mawazo na nia ile iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu, Mungu mkuu, mshauri wa ajabu. Yes.
ambaye ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Ambaye ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo,
ambaye yeye mwanzo alikuwa yu ya namna ya Mungu,
ijapokuwa alikuwa anafanana na Mungu pale mwanzoni,
naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
akaona hicho sio kitu cha kung'eng'ania, akaweza kunyenyenyekea. Mstari wa 9 mpaka 11.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Baada ya Yesu kunyenyekea kama binadamu akaja hapa duniani, Mungu sasa akamwadhimisha, akamtukuza,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akampatia, akamkirimia jina lililo kuu kuliko majina yote.
ili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Naam, ili kwa jina la Yesu Kristo huyu,
ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu Kristo kila mtu atapiga goti na aseme
kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni
Kama wako mbinguni ama wako duniani, lazima watapiga, wote watapiga magoti mbele za Yesu Kristo,
na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Asante sana. Tunaweza kuwa tukiimba hapa, tunaweza kuwa tukihubiriwa hapa, lakini jambo la kusikitisha ni hili: Yesu atakapodhihirishwa, anapokuja mara ya pili, haijalishi wewe ni wa kabila gani, haijalishi wewe ni wa nchi gani, lakini kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na kila goti litapigwa mbele ya Yesu. Kwa hivyo tufanye nini sasa? Ni wajibu wangu, ni wajibu wako, tumkimbilie huyu Yesu, tumlaki mawinguni. Tutampokeaje? Tutampokeaje huyu Yesu? Kitabu ni cha Warumi 10 aya yake ni ya 9 mpaka 10. Tutampataje huyu Yesu aweze kuwa ni Mungu mkuu katika maisha yetu? Je, Mungu atakaa pamoja nasi kivipi? Ni kumwamini huyu Yesu kwa njia gani? Warumi, kitabu cha Injili Warumi ni kitabu cha Biblia 10 aya yake ya 9 na 10. Ninapomalizia hapo, inasema nini?
Inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa kinywa chako
Inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, kwa mdomo wako umkiri Yesu Kristo, useme ya kwamba kuanzia leo Yesu atakuwa Bwana wa maisha yangu.
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni
Sio kukiri tu, na pia uamini ndani ya moyo wako ya kwamba
wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
kwanza ya kwamba alikufa akafufuka na Mungu akamfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Kwa hivyo njia ya kuweza kumpokea huyu Yesu ni kumkiri kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako. Ndiposa watu wa Maungu tumewaletea kwamba mpango wa Mungu ni kila binadamu aweze kumrudia Mungu kupitia kwa kumkiri Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo, Mungu mkuu ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, tumwamini huyu Yesu. Bila Yesu hakuna uponyaji, bila Yesu hakuna wokovu, bila jina la Yesu hakuna kurithi nchi ya milele, hakuna kurithi ufalme wa mbinguni, hakuna kurithi mahali peponi Mungu alienda kutuandalia. Hakuna. Wakati mwingi tunaweza sema mtu awekwe mahali pema peponi, tukasema wakati mwingine rest in peace, lakini bila Yesu Kristo na kuhakikishia hautapata uzima wa milele. Jukumu lako na langu tuweze kumwamini Yesu aweze kuwa Bwana na maisha katika maisha yetu, ili siku ile ajapo mara ya pili tuweze kumlaki mawinguni tukaishi naye milele na milele. Ndugu uliye pale kando, ukisikia injili hii, naomba kuomba na wewe baada ya kugundua ya kwamba Mungu ako na mpango ndani ya Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako, naomba tuweze kuomba pamoja na tuamini na tuweze kuomba. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitayo majina yote katika ulimwengu huu, tunakushukuru kwa sababu una mpango mwema kwetu na huwezi kutuacha tukaangamia. Ndiposa umetuma neno lako leo katika siku hii katika maeneo ya Maungu, ili tukuamini Yesu, ili ujapo tukulaki. Pokea kila moyo wa binadamu ambao umekiri siku hii ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, na wale watakaoamini moyoni mwao Bwana ukaweze kuokoa, ili pamoja tuurithi uzima wa milele uliotuandalia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante sana, barikiwa mtumishi wa Mungu.